Wadogo zangu wote wawili, Leonardo na Ndaro. Naomba mje hapo wadogo zangu. DJ. Yes. Yes. Leonardo na Ndaro. Naomba mje wadogo zangu. Njoo mdogo wangu. Ah! Poa sana mdogo wangu. Makofi!
It's the kids, baby.
Wamekubali kugawana hela. Tafanyaje bana? Bana, mambo vipi Leonardo?
Safi kabisa.
Unajisikiaje mdogo wangu?
Sijisikii eti sijisikii kitu. Najisikia furaha sana. Tuone hii inakuwaje. Yeah.
Okay, Ndaro, mtu ya Dubai.
Niko poa ndugu yangu.
Umeingia kwenye mapenzi na tunda. Unaijua heka heka yake?
Wewe ulisikia wapi?
Ushawahi kukaa na Whozu ukamuuliza ni nini kilimkuta?
Hebu niache, mbona uliachwa na Asma wewe?
Niliachwa. Naye ni mfupi. Kana kama unampeleka mtoto shule. Kuna kitu kimeenda shule. Tunayo zawadi yenu kutoka kwa uongozi wa Alban Megastore. Walisema hao vijana wawili tutawapa simu mpya. Au sio bana? Ni simu mpya. Tunajua hii, naomba wengine wazibe masikio kwa sababu ya ubalozi wako. Tunajua tunaheshimu ubalozi wako. Simu zinatoka Alban Megastore, ni BlackBerry nini? BlackBerry Porsche Designer. Tunaomba mama uje, mama wa Kikenya. Huyu meneja wa Alban Megastore. Hem, pita mpaka huku. Twende hapa. Si utaweza kupandia hapa? Ah, no, turudie upata panda. Upandie hapa. Hebu tunaziwa, lazima ufaidishe umma wote. Hapa uweze kupanda mama. Okay, sawa. Hizi ni zawadi kutoka kwa Alban Megastore, kwa ajili yenu wote wawili. Yes, mpe moja mwenzako na kujua ni mwizi. Yes. Fungua uone ndani ikoje. Hii ni aina mpya ya BlackBerry kutoka Alban Megastore, ni imetengenezwa design ya Ulaya. Iko hapa. Au sio bana? Umeona hii? Ina touch, ina kila kitu. Umeona hii? Ni design mpya kabisa. Nadhani unaona jinsi ilivyo. Hii ni mpya. Watu ambao washatumia BlackBerry zamani wanajua BlackBerry jinsi ilivyo. Hii ndio modeli yao mpya waliotoa. Humo ndani kuna kila kitu chake. Usifikiri hapo hapo tu. Funua mpaka ndani. Kuna vitu vingi, ndio maana box ni kubwa. Ushamba utakuua mdogo wangu. Umeona? Ndani yake humu kuna hizi ni charger, kuna earphone, kuna sijui vitu gani gani, wameweka kila kitu. Kila kitu kimejaa humo ndani. Kwa hiyo utaenda kufungua ukiwa na tunda huko chumbani. Ha, mdogo wangu, yani wewe kwa kuingia maji marefu. Maji. Mtu wa maana kabisa. Leonardo umefungua imo, usije ukaniletea mambo ya.
Sisi ni mapacha, huyu akiwa nacho nahisi mimi kipo pia.
Yes. Thank you very much Alban Megastore. Na support sana vijana. Simu hizi vijana wanaweza kuzitumia kushutia content zao kwa sababu zina kamera kali sana. Kamera zao ziko juu na simu hizi zitabaki kumbukumbu pia kwa vijana kwamba tulikaa tukakutana tukafanya kitu kwa pamoja and then tukapata zawadi kutoka Alban Megastore. Lakini pia nimepata message kutoka kwa Bosineli. Bosineli ambaye ni mkuu wa vipindi Wasafi, amesema atawapatia milioni moja moja. Najua kwako kwa maji ulioingia milioni sio lolote chochote. Ni hela ya wiki mbili utakoma. Ukisikia neno mwambwamwe unajua maana yake.
Wewe unakusanya watu unanishambulia nikisusa.
Huwezi kususa mdogo wangu, ulisaini mkataba. Tufanya kazi kwa mikataba sisi. Leonardo, mdogo wangu, kama mna lolote mnaweza kusema kwanza kabla ya seti yenu pamoja, muweze kusema. Jamani, mwisho wa siku hawa ni marafiki sana. Kwa hiyo vitu vyote unaona vinatokea hapa, wamekaa pamoja, wameandika kwa pamoja kwa lengo watu wapate burudani, watu wapate furaha. Hatupendi kuona kuna ugomvi au mvutano kati yao watu wawili. So kama mna lolote la kuongea muongee, and then tunaomba mtuchekeshe. Ndio malipo yenu yanaelekeza hivyo.
Nianze naanza ndugu yangu.
Anza, anza.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa kuja. Na nimefurahi hili bato kwa sababu nimejua maadui zangu. Kwa maadui wenyewe ninao wengi, hii nchi maadui ninao wengi sana. Kunishambulia, mmenishambulia vya kutosha. Nikawa najaribu kuwaaminisha jamani ni utani, sio utani Ndaro. Ila yote kwa yote tunafurahi mmeitikia kwa wingi, mmekuja kwenye show yetu. Ni kitu kikubwa. Kesho watakuja watu wengine, mwasupport kama mlivyotusupport sisi. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli. Chao hapa alijaribu kutugombanisha, lakini mimi na Ndaro tukaungana. Sio unajua kidole kimoja hakivunji chawa. Tukamkomesha. Sisi ni wamoja.
Yeah, kutuvunja itakuwa ngumu. Kwanza ndugu yangu, mbona amefungua 7 Media, umeiona?
7 Media nimeicheki.
Umeiona? Unaona kabisa nachukua muda ile.
Nimeipata vizuri.
Na makamali haya.
Alafu kweli anaweza kaiweka bondi. Juzi nani Shishi alisema uliweka gari yake. Kisa makamali kamali.
Sema Baba Levo, unasikia? Baba Levo ana sifa akiwa na hela huyu, mimi sinatembea naye sana. Sasa alikula milioni 200 bana. Alipokula milioni 200, siku moja akanichukua mdogo wangu twende posta tukatembee. Tumefika posta pale, tukaingia choo kimoja cha kulipia. Akatoa 10,000. Tukakojoa bukubuku ikabaki 8,000. Namrudishia eti na nyie mtakojoa bana.
Ya, kwa lugha rahisi tu, kama ushawahi kusikia mama yako anakuambia ile mboga imeiva, epua, epua yenyewe ndio hii hapa kwa Baba Levo sasa.
Yeye ametuita tuje tugombane, tunakuja kushambulia. Sulizani ni sifa ikawe mwanzo na mwisho, tunakomesha kabisa.
Liwe fundisho. Yaani katika wasanii ambao hawajapata shida kutafuta majina ni Baba Levo. Kaka kawaza mwanangu anaitwa nani? Levo. Mi Baba Levo. Tunashukuru Mungu Mama Levo sio msanii, la sivyo angeichapa Mama Levo. Alafu Levo mwenyewe akiwa msanii atajiitaje? Levo mwenyewe. Ya, tunashukuru kwanza kwa hii fursa.
Wewe unaweza pitia changamoto gani Levo akiwa shuleni kule? Sema Baba Levo mimi ni ndugu yangu sana. Kuna vitu vingi tunashirikiana, vingi sana. Siku moja amepigiwa simu ya show. Huyu mjinga haachagi hela huyu. Siku moja amepigiwa simu ya show, nipo naye bana. Nguluka huko. Wakamwambia bana kuna show hapa hivi. Shilingi ngapi? Akamwambia mimi bila milioni 10 siji. Akaanza na milioni 10. Wakasema milioni 10 haipungui, haishuki hata 100. Wakakata simu. Baba Levo akaanza, kawaida ukikata simu inabidi wakurudie wao, ila akawarudia yeye. Viongozi vipi, mbona mnakata? Kwani hiyo show ni watakuwa jinsia gani? Jamani, show ina jinsia. Wakamwambia sisi tumekata kwa sababu hiyo milioni 10 uongo, sisi hatuna hiyo hela, hatuwezi kuafford. Kwani nyinyi mlikuwa mna shilingi ngapi? Ongeeni, biashara ni maongezi. Wakamwambia sisi tuna 700,000. Akanambia mdogo wangu Ndaro, sema nguluka nyumbani, ngoja nikasalimie kabisa. Kutoka milioni 10 mpaka 700,000. Kasema kasheshe.
So kama mlivyopata taarifa, ndugu yetu hapa Masatu Amon Ndaro yupo na Cappuccino Tunda. Makofi kwake kwanza, ujue. Sio kitu kirahisi. Yeye jamani msaliti sana huyu. Kwa sababu huyu ni balozi wa Infinix. Alafu sasa hivi yupo na Tunda. Huoni kama unafanya kausaliti fulani hivi?
Sema ukweli.
Kweli? Au labda nikwambie kitu kimoja. Unajua kabla kudate na mtu inabidi ufikirie kiundani. Sawa eh? Yule binti anaitwa Cappuccino Tunda. Haujiulizi ile chino inafanya nini pale? Haujawaza hivyo?
Sema niseme tu ukweli. Baada ya kusingiziwa nipo na tunda, nimeanza kugundua Adamu alikuwa anakosa. Adamu anakosa ndugu yangu. Bora mnilaumu.
Kwa hiyo tena makofi kwake jamani. Unajua sio kitu. Unajua binti matata unajua yule. Alafu mnaweza mkambeza Ndaro mkasema oh sijui hastahili labda bado mpya kwenye game. Labda niulize kati ya Ndaro na Alikiba nani wa kwanza kupata crown?
D mbili, hutoelewa hilo swala. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Na kusifia, cheka, furahi. Sawa, umejitwika mzigo, ila furahi the moment kama hizi.
Da, sasa ndugu yangu. Tumetoka kwenda ubanda tukamshambulie Baba Levo. Unaanza kunishambulia mimi tena. Naanzisha tena la Baba Levo. Ila Baba Levo nahamisha mada. Baba Levo ni mtu ambaye yani anaweza kukulaumu kwa kosa lake. Yaani kosa ni lake na anakulaumu. Yaani unaweza kwenda naye kasino. Unajua napenda sana kwenda kasino. Na mimi nashinda naye sana kule. Kuta nasinzia hadi masaa 10 nipo naye namsubiri ndugu yangu amalize kucheza tuondoke. Anaweza akala hela akwambia Ndaro, zuie milioni 5, kimbia. Hata nikikuomba usinipe Ndaro. Dakika 10 nyingi simu zinaita. Ndaro uko wapi? Niko Mwenge, hebu chukua boda rudi. Siwezi kurudi. Ndaro, hizo ni hela zangu. Sitaki ujinga kwenye hela zangu. Unaamua bana ni chake. Unamletea. Anacheza, akiliwa. Hivyo Ndaro na akili sawa sawa, naye kwamba uniletee. Anakulaumu kwa kosa lake mwenyewe.
Yaani kifupi ukamalia upo kwenye damu yake, kwa sababu kama tulivyosema aliweka rehani gari la shishi.
Yeah.
Best yako sana yule Shilole. Mimi naomba nisimuongelee chochote kwa sababu namheshimu sana. Mimi ni mtoto mdogo. Mimi ni mtoto mdogo kabisa. Si mmeona hata uchebe sina. Bado mdogo, bado mdogo.
Unataka kusemaje ndugu?
Umeona nani? Oh my! Mbuzi katoa nyimbo inaitwa
Hivi kwa nini ulijiita mbuzi ndugu yangu? Eh? Hebu kuwa mwazi, kwa nini ulijiita mbuzi? Usinifiche fiche. Nikishika mic mimi ndo na mamlaka. Hebu waambie Watanzania kwa nini ulijiita mbuzi? Kuwa na confidence, usiniogope sawa? Mimi ni mtu wa kawaida.
Okay, greatest of all time, GOAT. Kwa hiyo kwa Kiswahili ni mbuzi.
Kwa faida ya regular, hebu ongea Kiswahili.
Sasa haina maana nyingine ya Kiswahili. Greatest of all time, GOAT. GOAT, greatest of all time.
Mbuzi.
Mbuzi, ila ukatoa nyimbo inaitwa Mbwa Mwitu. Kwani usifocus na mmoja? Kwa unataka uwe na mbuga, shida nini?
Ya wanyama mbalimbali.
Achelewi kuwataja watu wake wale. Shpapi, Petty Money, Rasta, Rasta.
Unasikia? Hivi unasikia?
Kuna yule sheshe
Hivi unajua changamoto anayopitia Baba Levo? Baba Levo ana makampuni mengi anayofanya nayo kazi, alafu huwa anatamani yote ayatangaze sawa. Sasa kwenye promo hii show alikuwa anapata shida sana. Kuna muda anataka makampuni yote yawe kwenye tangazo hili, yani zote kwenye track hii.
Moja.
Unasikia sasa ndugu zangu, hapo ana Urban, watu wa simu, si ndio? Ana farasi. Ana sijui ya kubeti, ana jamani wa Tanzania, cha kuambia tu ni kwamba unapotaka kujenga nyumba yako, tumia vifaa kutoka Magic Builders International. Ukitaka kwenda kuchukua vitu vyako dukani, panda farasi. Lakini kama unaona uvivu kuviendea, unaweza kutumia simu kutoka Urban Mega Store. Kama una hela kabisa kutumia simu yako, unaweza kudownload application ya kubeti. Yaani anapiga vyote kwa pamoja. Oh, hadi kama ni mjanja na wapanda kichwa.
Mbili mbili kwa mbili mbili imesha. Ila tukupongeze kwa kuandaa hili tukio, limefana.
Imeisha.
Makofi kwake. Limefana. Umejaza kweli kweli. Na vijana tunakupambania. Au unasemaje? Watu wa maana kabisa. Sasa wenzako wanakujaga na drop vitu vitu hapa.
Lama unaitwa. Ngoja tupe kwanza nimseme, maana nikamsema mpaka ailisha. Ah, tukuseme ndugu yangu, leta hela.
Eti kavaa suti ya blue kaona alete tano tano eti blue blue. Sawa? Ungejichanganya ukavaa nyekundu.
Blue chawa. Baba Levo, sikia. Neli hausiki na hizi, si ndio?
Tumia lugha nzuri, tumia lugha nzuri. Tunakwenda.
Neli hausiki na hizi. Baba Levo nakujua. Weka tu. Ah, okay sawa. Sema hii media kama ina muda tuko hapa. Wataenda waifyeke kwenye kamari huko. Unashangaa tu anarudi, sio yuko wapi njoo. Hebu sign na watu wa kamari hao. Media imefungwa kwa muda. Mpaka hapo nitakapowajulisha tena.
Kwa baada ya kumpongeza tajiri hapa kwa kuandaa ile tukio, nipende kusema kwamba sasa hivi tasnia ya stand up comedy na comedy in general inakuwa sana. Nyie Sana. Cheki hapa washikaji wanaanza kupata watoto wazuri nini?
Badilisha mada Leonardo.
Inakuwa.
Badilisha mada.
Ilianza Bongo Flava ikakua kuwa, ikaja mpira. Mpira sasa hivi unaona wachezaji wanapata totos. Kama juzi umeona binti yetu Hamisa na Aziz. Ya, sema yule binti ana bahati ya kupata magari yule. Kadeti kidogo gari. Kadeti kidogo gari. Ndio maana sasa hivi anadeti na Aziz ili apewe key. Si ushanipata?
Leonardo, umemwona Kaleni Simba? Chombo.
Ah, matata sana.
Ulisikia status za Pacome zile?
Pacome Zouzoua.
Sasa mbona leo Simba afu Yanga tena ndo nini?
Sio Pacome wa Yanga afu Karen Simba. Huoni kama unatutatiza?
Di ngapi? Di.
Dimbi bila dimbili hapo mtu elewa kiukweli.
Yes. Eba ndugu yangu Baba Levo, njoo kidogo. Hebu panda hapo juu. Shuka kidogo. Mimi ndo mwenye hebu shuka kidogo kwa Baba Levo. Leo utakuwa chawa wangu, mimi si ndo nimeshika show. Ulisema hii media Diamond isipompendeza?
Diamond ikimchukiza Diamond kivyovyote nafukuza wote na kuchukua hela.
Kwa hiyo kwa ajili ya kumfurahisha Diamond, si ndio? Mpe simu jirani hapo.
Huyu.
Mac Voice.
Mark Voice. Mambo vipi kiongozi?
Poa mwanangu, vipi?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Naona mambo yanaenda vizuri.
Kabisa.
Asante sana. Mpe simu.
Hapo nishagundua siku hizi ukitaka usajiliwe na label fulani inabidi uweke voice mbele.
Simu. Uwe na voice.
Mac Voice shwa next level.
Diamond akacheki,
The voice shwa.
Diamond akacheki amemchukua Mark Voice wa mchoko.
Au tujiite voice note. Huwezi jua Ina kitu huwezi jua.
Ina kitu. Mpe mic Rayvanny. Yaani tunavichezea hadi la leo. Nyewe mnaonaga la kwenye stage hivi hivi. Sasa tulia.
Kushoto, kulia. Hapo umeona amekaa hapo. Unakuta anawaza India sasa hivi, India nipige collab na nani sasa?
Okay, ngoja. Rayvanny nitaongea na wewe ngoja. Hebu naomba ile mic iende kwa Kimkiando bana. Baba yuko mpeka Kimkiando. Vipi kiongozi? Labda niongee na kama Dubai mwanzo. Mko Dubai juzi?
Ndio.
Mlikuwa mnanistua. Mlivyokuwa mnashika hivi ndege najua vina bei.
Sema
Ila ngoja kwanza. Kabla sijaendelea.
unasikia kwanza kabla ya yote sawa una roast lakini ujifunze kitu. Hivi ushajifunza couple ya Mr. Kim hapo?
Na
Perfect, safi kabisa. Na wewe uwe ujifunze mwenzako yule lile ni tunda. Anahitaji kutunzwa, kuwekwa vizuri kabisa, mshike maadili vizuri, hapo mshashindwa.
Sasa mimi nitatulia. Mimi natulia ndugu yangu. Sitaki kasheshe kwa sababu kikawaida ukila chakula ukamaliza inabidi ushushie, unatulia.
Na tunda. Kwa hiyo baada ya kumaliza mitikasi yote ya ujana,
Kwa unataka kumtumia Kim, anarudisha mic.
pana kwa kweli ni hongera tu.
Kim, hebu niambie kitu.
Rayvanny.
Hebu ongea, niambie kitu kiongozi, mimi sicheki. Mpe Don Fumbwe. Mpe Fumbwe hapo.
Kwa hapa tusitoke nani?
Fumbwe, mambo vipi?
Poa.
Wasafi wanasemaje pale?
Wako safi?
Wapo safi.
Kwa kumbe hii ndo mnani.
Kazi zinaendaje lakini bwana?
Inaenda poa.
Hamna changamoto yote?
Hakuna changamoto.
Okay, niliona kuna mabandali yameshuka juzi ya Diamond, nimeona pale.
Kwa nini?
Mabandali. Yaani hizi sio tunazopiga hapa na Don Fumbwe ndio tunapiga madoni. Regular wenzangu tunajuana, simu zikiita ni vipi wamekata huko umeme?
Kwa Fumbo unasemaje sasa? Unajua una title nzuri sana. Umenielewa nachotaka kukisema. Tunafanyaje ndugu yangu?
Mwache Fumbwe bana. Nikasheshe.
Sitaki muombe wateja wangu hela. Si nishawalipa.
Basi ngoja tudili na yeye tu.
Utavirudisha vila vyako hivi.
Hiyo unaijua hiyo.
Yaani kwa suti hii utupe hivi tano hizi.
Yaani ukishasikia alhamdulillah ndio hiyo.
Nini?
Mkirudisha alhamdulillah, alhamdulillah.
Ila ngoja kwanza Baba Levo. Hivi nani kushauri kugombea udiwani? Tuanzie hapo.
Yaani hicho. Yaani wewe
Yaani vya Baba Levo kucheka.
Eti jamani leo Baba Levo anachekesha kwa mwendi. Aliyekushauri nani?
Naomba nitolee kelele mdogo wangu.
Ah, basi nakutoleje. Njoo basi nikotee zile tuondoke.
Kuna maisha baada ya huu uchekeshaji hapa.
No hard feelings, no hard feelings.
Nakwambia.
Anaelewa kweli nani hard feelings?
Njoo kidogo.
Ndaro ndo ana gari pekee Crown ambayo imeshagongwa mara 73. Mpaka ikafikia hatua watu wa kunyoosha wakasema kiongozi tuikatekate.
Si bora mimi. Baba Levo ndo mtu pekee alipewa gari Wasafi asubuhi. Jioni liko bondi.
Sini langu.
Na mimi sini langu.
Unataka nini na wewe?
Yaani Baba Levo, unasikia? Yaani Baba Levo mimi ndo mtu.
Ugomvi wa ndugu mimi nakaaga pembeni.
Unamwona Baba Levo huyu?
Nakujia.
Alafu matajiri hawapandiagi hapa wanatafuta aisee.
Wapi?
Waishazoea kuruka ukuta.
Hiyo ushamfukuza.
Watoto wangu wanawajua wewe.
Nishamfukuza kazi ya kutengeneza stage, si Clay.
Ila sema changamoto mimi naona kwa Baba Levo haipo. Ipo kwa
Cheki jasho kuandaa show sio poa. Unateseka. Tia suti.
changamoto iko kwa Levo, anajitambulishaje shule? Babako anafanya kazi gani? Yaani huwa anasifia. Anasifia mtu akiwa
Ukiokota tatu leo unaokota tatu. Na mimi ngoja niongeze tatu. Sasa huwezi kuwa mnagawana nyinyi wenyewe.
Unakumbuka nilikuja kama mganga mwanzoni, kiendacho kwa mganga akirudi.
Bana, tunawashukuru sana.
Thank you very much. All in all,